Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi an'amana bi ni'mati al-islami walhamdulillahi alladhi hadana bil islam. Walhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan bil islami liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakana al-mahjat al-baydaa laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'di, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa uhadhirukum hadhru nafsi ala an isyan Allah wa'lamu anna al-ma'siya tuzilu ni'ma. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehma na amani zimshukie kipenzi cha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Leo ni tarehe 28 Jumada al-Akhir, ikiwa ndio Ijumaa ya mwisho sana katika mwezi huu, mwezi wa sita, Jumada al-Akhir mwaka 1447 Hijria, ni sawa na tarehe 19 mwezi wa 12 2025 Miladia. Tungali katika masala ya anwa'u ibada, aina za ibada. Ni nini ibada, maana yake, na baadhi au aina za ibada ambazo wanavyoni wa Al-Sunna wal Jamaa wamezitaja ibada hizo, ili Muislamu asije akafanya mambo ajue kwamba jambo hili ni ibada na linastahiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulitaja ibada ya al-isti'adha, kutaka kinga kwa Mwenyezi Mungu. Tukataja vile vile ibada ya atawakkul, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ibadullah wa iman rahimakumullah, min al-ibada al-khashya, katika ibada ni khashya. Qala ta'ala fala takhshawhum wakhshawni, musiwaogope, musiwanyenyekee, nyenyekeeni kwangu. Fal khashyatu na'un min al-khawf, khashya ni aina ya hofu, wa hiya akhasu, lakini hii khashya ni hofu ambayo kama ni special, akhasu min al-khawfi, ni special kuliko hofu ya kawaida. Al-khashyatu ifradu al-qalbi ila Allah tabaraka wa taala.
Khashia ni kupekesha moyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay farghan ma'a ilmi bihi, ni moyo wako kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kuogopa, kwa kunyenyekea, pamoja na kwamba uko na ilmu ya huyo Mwenyezi Mungu, uwezo wake na maamrisho yake, wakadhalika wa mahabbatihi, pamoja na kumpenda huyo Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kuwa na, pamoja na kuwa na ilmu juu ya Mwenyezi Mungu na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wenye khashia, wanyenyekevu, wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wale wenye ilmu. Alkhawf ma'a ilmu wal mahabbata huwa alkhashia, kuogopa Mwenyezi Mungu pamoja uko na ilmu, kuwa na ilmu na Mwenyezi Mungu na kumpenda huyo Mwenyezi Mungu ndiyo khashia. Amara Allah subhanahu wa ta'ala bi khashyati wahda, khashyatihi wahda. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha ya kwamba yeye peke yake aogopewe na apendwe peke yake pasina kujumuisha na mwingine. Kwa hivyo hii khashia ni hofu, lakini ni hofu ambayo kama mtu anaogopa Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa na ilmu, bimaana kwamba unaposoma dini ya Mwenyezi Mungu ukaingiwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, hiyo ndio khashia, na ukazidi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndio khashia. Fala takhshawhum wakhshawni waliutimma ni'mati alaykum wala'allakum tahtadun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba usiwaogope, ogopa mimi, ili Allah aweze kutimiza neema zake juu yetu na ili tuweze kuongoka. Wakadhalika qala min al-ibada al-khawf, na vile vile katika ibada nyingine ni al-khawf, hofu. Qala ta'ala, innama dhalikum ash-shaytan yukhawifu awliya'a, hakika huyo ni sheitani anawatia hofu wapenzi wake, marafiki zake. Fala takhafuhum, msiwaogope wao, wakhafuni, ogopeni mimi, in kuntum mu'minin, kama ikiwa kwa kweli nyinyi ni waumini. Watu wataanza kusema ya kwamba hivi ukiogopa nyoka hiyo pia ni ibada? Hafai kuogopewa nyoka ama simba ama adui? Tutaona mbele ya safari. Falkhawfu naw'un min anwa'i al-ibada, khauf ni aina katika aina za ibada. Wa huwa ibadatu kalbia, na ni ibada ya moyo. Wal khawf huwa taka'u almakruhu wa huwa naw'ani, ni kuogopa ama kutaka kinga, kujizuia na kitu ambacho kinachukiza ama chenye kudhuru. Nao ni aina mbili. An-naw'u al-awwal, khawf aina ya kwanza, huwa khawfu ibada, ni hofu ambayo kwamba ni ibada. Wa sarfuhu li ghairi llahi tabaraka wa taala shirkun, kuipeleka hofu hiyo kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni shirki yenye kutoa mtu katika Uislamu. Wadhalika idha khafa ghairu llahi fima la yaqdiruhu illa Allah, na hapo ni pale mtu atakapoogopa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, akaogopa mambo ambayo kwamba hayo mambo yule anayemwogopa hawezi kuyafanya isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya mambo hayo. Mtu akawa anamwogopea mtu kitu ambacho kwamba kitu hicho hana uwezo kukifanya isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo wa kitu hicho, yani fima yahusu Allah wahda. Ukaogopa mtu katika mambo ambayo kwamba yanahusu Mwenyezi Mungu, ni special kwa Mwenyezi Mungu. Kisha akapeana mifano ili tupate kuelewa zaidi. Akasema kwamba ka ay yakhafu ahadan ayumridhahu au yaqbida ruhahu, kama vile mtu aogope kwamba huyu fulani anaweza kunipa magonjwa ama anaweza kuchukua roho yangu, au yumitahu, ama anaweza kuniua, au kalladhi yakhafu millata aljahiliyati, au kama vile mtu ambaye anaogopa mila za kijahilia, Fayatamassaku ala almilal walau khalafa alislam, ukapata mtu ameshikamana na mila hata kama mila hizo zinaenda kinyume na Uislamu, lakini anaogopa lao nisipofanya hivi nitapata na shida. Ziko mila ambazo watu wamepeleka hofu kwa mila hizo, na utakuta mtu labda mtu ni mgonjwa akasema kuna mila fulani hakuifanya, ama kuna fulani katika mila zetu huyu jamaa amepuuza jambo hilo, akilifanya jambo hilo atapona. Ama hii shida ambayo ameipata imetokamana na yeye kwamba hakufanya kadhaa katika desturi zetu au katika mila zetu. Sasa hofu kama hiyo ndio hofu ambayo inastahiki ipelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haifai kupelekwa katika mila. Katika mila za watu wa huku kwetu ni ya kwamba mtu akinunua shamba anastahiki baba yake aende amtengenezee geti ya kuingia katika hiyo shamba. Hiyo ndio mila. Na mtu anaogopa kabisa asipofanya hivyo, akienda kufanya geti mwenyewe ya kuingia katika shamba lake atakufa labda, au mkewe atakufa, ama jambo baya litampata. Anaogopa hali hii. Au mwingine kwamba akitaka kujenga lazima sijui fulani aweko, afanye nini, amwekee jiwe la msingi katika ile nyumba. Asipofanya hivyo akawa yaogopa. Kwa hivyo watu wakawa wameingiza hofu badala kwa Mwenyezi Mungu, wamepeleka katika mila. Na wallahi hakuna anayeleta madhara na manufaa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufuata mila hakunufaishi wala hakukudhuru. Kwa hivyo kalladhi yakhafu almilla aljahiliyati fayatamassaku ala almilali walau khalafa alislam, mtu akashikana na mila hata kama mila hiyo inaenda kinyume na Uislamu. Yakhafu madhari wa yakhafu aljinni wasawahiri, mtu akawa anaogopa madhara ya kutokana na mila, na akawa anaogopa pia jini anaweza kumpa madhara, au sawahiri ama anaogopa wachawi. Wa idha takallama sahiru yakhafu khawfan shadida, na endapo mchawi atamwambia maneno ama atampa ahadi fulani, ataishi na stress na hofu kubwa sana. Ambia kwamba wewe utaona tu, ngoja tumenifanya hivi utaona, usipokuja kwangu upige magoti nitakufanya wewe ugeuke paka, ama nitakubadilisha kitu chochote. Kwa hivyo akaogopa. Haiwezekani mchawi akakubadilisha sura yako, haiwezekani. Acha mbali kukufanya wewe ni kiumbe kingine, haiwezekani. Kwa hivyo ikiwa mchawi atamwambia maneno fulani ya kumtisha, bwana huyu akawa hofu yake ameipeleka kwa huyo mchawi badala kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yakhafu wa idha takallama sahiru yakhafu khawfan shadidan wa yakhafu almayyiti wa ya'maluna amalan litakhlusuna min madhar, wanaogopa watu waliokufa, wanaogopa maiti, na kawa wanafanya mambo ili kujinasua na kujinusuru na madhara ya yale maiti, kufanya mambo ambayo kwamba ni kinyume kwa ajili ya kujilinda. Tusipofanya hivi, tusipochinja, tusipofanya kadha kadha, mambo yatakuwa balaa. Kwa hivyo hii ibada hii, hofu kama hii ni hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anayeweza kukuletea madhara peke yake ni Allah, na mwenye kuleta manufaa ni Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Wa yakhafu umuru almustaqbal, wakadhalika anaogopa mambo yatakayokuja. Kalladhi yakhafu dhi'kul aish, kama vile mtu ambaye amekaa hivi na kuwazawaza next year itakuwaje, na anaanza kuwa na dhiki na hofu, sijui Januari hii ikianza itakuwa kwaje, mambo yanakuja huku mbele ambayo sitayaweza, sijui itakuwa kwaje mambo hayo. Wadhiku rizq min rizq, na kawa ana hofu kwamba sasa hivi mambo imekuwa magumu, hatukupata mimea katika mashamba, kwa hivyo riziki itakuwa ngumu. Wa kullu hadha al-umur la yaqdiru ila Allahi azza wa jalla, na mambo haya yote hakuna ambaye anayaweza isipokuwa ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hofu hiyo, faman khafa hadhihi al-umur fahuwa min ashirk, atakayeogopa akaogopa mambo haya ambayo tumeyataja amefanya shirki al-akbar na ametoka katika mila ya Uislamu. Wa nau'u thani, aina ya pili ya hofu Wanasema kwamba al-khawf at-tabi'i ni hofu ambayo kwamba ni nature ya mtu, mtu ameumbwa na kuogopa. Wa huwa an takhafu min shay'in dhahira yaqdiru ala ma takhafu minhu, akaogopa kitu ambacho kwamba ni dhahiri kitu hicho na kina uwezo wa kumpa madhara yale ambayo anaogopa. Ka ayakhafu min alhayya, kama vile mtu anaogopa nyoka. Nyoka ina madhara, inaweza kumdhuru. Au akrab, ama akaogopa nge, au akaogopa mnyama mkali, au aduwun. Wa hadhihi umur adh-dhahira falkhawf minhu la tusamma shirkan, kuogopa mambo haya haiwi ni shirki wala haiwi kwamba ni ibada, walakin ni mambo ambayo kwamba ni nature katika kuyaogopa. Liannaka takhafu min shay'in dhahiri qadirun ala almadhar, kwa sababu umeogopa kitu ambacho kwamba kiko dhahiri ya kwamba kina uwezo wa kukudhuru wewe. Kwa hivyo ukiogopa na kuchukua tahadhar juu ya kitu hicho, hiyo inakuwa sio shirki. Ile hofu ambayo tumeitaja ndio ile ambayo ni shirki. Qala ta'ala, anasema kwamba kuzungumzia habari za Nabii Musa. Musa alipokuwa ameua kule Misri, akawa ana hofu, anaogopa na anatorokea katika nchi ya Madian. Allah anasema kwamba fakharaja minha khaifan yataraqab, Musa akatoka Misri khaifan, huku anaogopa kwamba watu wa Misri wasije wakamdhuru. Kwa hivyo khaifan min aduwihi, alikuwa ameogopa hofu ya maadui. Kwa hivyo hofu vile vile ni katika ibada ikija katika namna ambavyo tumeeleza. Wakadhalika wa min al-ibada an-nadhr, katika ibada ni kuweka nadhiri. Qala ta'ala yufuna bin-nadhir wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanatekeleza nadhiri huku wakiogopa siku ambayo kwamba shari yake itaenea, nayo siku ya Kiyama. An-nadhur kama kala nauani, kuweka nadhiri ni aina mbili. Amu, kuweka nadhiri ambako ni kwa jumla, wa huwa ilzamu al-abdi bidini islami wa yahdharu ma yukhalifuhu. Na nadhiri ya ambayo ni ya kwanza ni ile ambayo kwamba mtu anapokuwa ni Muislamu anashikana na Uislamu, anaweka katika azma katika moyo wake kwamba nitashikana na Uislamu na nitajiepusha na kile ambacho kinaenda kinyume na Uislamu. Hii ni nadhiri ambayo ni amu. Walakin al-akhar khas, kuna nadhiri ambayo kwamba ni special, ni khas. Hii ni special nadhiri hii, huwa ilzamu al-insana bi shay'in lam yalzamhu bi asli ash-shar'i, ni mtu kujilazimishia ibada fulani ama jambo fulani, jambo hilo katika asili yake hakulazimishwa, yeye mwenyewe ndiye amejilazimishia jambo hilo. Kalladhi yandhur ala an tasuma au yatasaddaqa au nadhara an ya'takifa au yakuma fi layl, kama vile mtu aweke nadhiri ya kwamba mimi nitafunga siku tatu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakulazimishwa, lakini amejiwekea nadhiri kama mimi nitafunga siku tatu kila mwezi, ama kila wiki nitafunga siku mbili au siku moja, au nitafanya itikafu siku moja siku mbili msikitini, au nitasimama usiku. Akajiwekea mwenyewe. Na vile vile imekuja katika mfumo mwingine wa kuweka nadhiri. Unaweza weka nadhiri bila ya jambo lolote, na kuna wanaoweka nadhiri kwa jambo fulani. Kwa mfano kwamba nikifanikiwa mimi kupata kazi, mshahara wangu wa kwanza nusu yake natoa sadaka. Hii ni nadhiri umeshaweka, na ni lazima utekeleze wakati ambapo jambo lile litafaulu. Nikipona nitafunga siku tatu, nikifanikiwa jambo kadha nitafanya kadhaa. Hii ni nadhiri na ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man nadhara yalzamuhu wafa'u nadhir wa kana wajib wa kana lahu wajibun, atakayeweka nadhiri inamlazimisha atekeleze nadhiri na inakuwa kwake ni wajibu, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba amejilazimishia nafsi yake. Fi sahih an Aisha qala, Mtume anasema kwamba man nadhara ayuti'a Allah fayuti'uhu, atakayeweka nadhiri amtii Mwenyezi Mungu basi amtii.
Waman nadhara ayasi Allahu fala yaswihi, na yule ambaye kwamba ataweka nadhiri ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi asimuasi. Kuna watu wanaweka nadhiri ya kwamba mimi nikipata mshahara mwezi huu nitachafua meza, ama mwanamke fulani hata nikwepa. Hiyo ni nadhiri ya kimaasi, kwamba umeweka nadhiri, nikifaulu katika jambo hili watanitambua mimi nani, nitahakikisha nimechafua meza, nitahakikisha nimefanya kadha kadha. Hizi nadhiri ambazo watu wanaziweka za kimaasi. Kwa hivyo Mtume akasema kwamba endapo mtu ataweka nadhiri ya kumuasi Mwenyezi Mungu, basi asimuasi, asitekeleze ile nadhiri. Wa minan nas nadhara ala al-maasiya, katika watu wanaweka nadhiri katika kumuasi Mwenyezi Mungu kwamba nikifanikiwa jambo hili nitafanya kadhaa, nitafanya kadhaa, jambo ambalo ni la kimaasi. Na hii ni katika ibada. Fanadhru naun min anwa'i ibada, kuweka nadhiri ni katika aina za ibada. Fala yajuzu illa Allah, haifai mtu kuweka nadhiri isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mimi ninaomba jambo fulani kwa Mwenyezi Mungu anifanikishe jambo hili. Endapo Allah atanifanikishia jambo hili, nitatoa sadaka, nitafanya itikafu, nitasimama usiku, ama na isiingie katika moyo wako. Na ili kuna baadhi ya wanavyoni wanasema kwamba nadhiri aina hii iko ndani yake ubakhili. Yaani ni kwamba zile ibada ambazo umeweka nadhiri inafaa uzifanye hata kama Allah hajakutekelezea kile ambacho unakiomba. Kama unaomba kwamba upate kazi, hata kama hukupata, umeweka nadhiri nitafunga, wewe funga, ama toa sadaka, wa hakadha. Kwa hivyo haipelekwi nadhiri hii kwa si kwa Mwenyezi Mungu au kwa sanamu au kwa kitu kingine chochote. Itakuwa hii ukifanya itakuwa ni shirki. Kwa hivyo jueni ya kwamba nadhiri ya khas ni mtu kuweka, kujilazimishia ibada ambayo si lazima kwake kwa ajili ya jambo fulani ambalo labda huenda akawa analitamani. Wakadhalika min al-ibada adhabhu, katika ibada ni kuchinja. Qala ta'ala, qul, sema, inna salati, hakika swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahiyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. La sharika lahu, hana mshirika wa Mwenyezi Mungu. Wa bidhalika umirtu ana awal muslimin, kwa jambo hilo nimeamrishwa mimi ni wa kwanza katika Uislamu. Tukiangalia Sheikh Al-Fauzani amesema adhabhu ala arba'ati al-aqsam, kuchinja ama ibada ama vichinjwa ama kuchinja ni aina nne. Kuchinja kuko aina nne. Akataja ya kwanza akasema adhabhu ala wajhi taqarrubi wa ta'dhimi li ahadin ma'ahu. Kuchinja kwa kwanza ni kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha na kuadhimisha, kukitukuza kitu fulani. Wa hadha la yajuzu illa lillahi, kuchinja kwa kujikurubisha kwa kitu au kwa ajili ya kukiadhimisha, kukitukuza kitu hicho, haifai kuchinja huku isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Li'annahu min al-ibada, kuchinja huku ni katika ibada almaliya, ni katika ibada ya kimali, kwa sababu yule mfugo ambao unamchinja utatoa pesa, utamnunua. Kwa hivyo kuchinja ni katika ibada miongoni mwa ibada za kimali. Fala yajuzu dhabhu liljinni wala lilmalaki wala liruusa wala walqubur liannahu ibada. Hairuhusiwi mtu kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa jini au kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa mfalme au raisi mkubwa fulani au kaburi, kwani hii ni ibada na utakuwa umefanya shirki. Tutaona watu, yaani Mwenyezi Mungu amekuruzuku gari na wewe ukaenda ukachinja. Uliwahi kuona mambo haya katika miji ya Mombasa huko, mtu akachinja mbuzi na kumwaga damu kwenye matairi ya ile gari, na Allah ndiye amemruzuku hiyo gari.
Au mwingine karuzukiwa kapata nyumba au duka na kadhalika, pia kachinja kamwaga mwaga damu. Hii ni shirki. Tayib, anasema kwamba walladhina yadhabihuna liljinni liajli assalama minhum, na wale ambao kwamba wanachinja kuwachinjia majini ili kupata usalama kutoka kwa wao, au min shifaun almarad, ama wanachinja kwa sababu waweze kupona maradhi fulani. Anaambiwa ukitaka upone kachinje, tafuta kondoo uchinje, ama mbuzi ama ng'ombe kadhalika. Au difaul balai, kama hawa ambao wanachinjia kumwaga damu kwenye tairi za magari, wanachinja difaul bala, ati nizuie balaa isinipate na hii gari yangu niwe nayo kwa salama. Hadha huwa shirkun, na ni shirki mukhrijun min almilla, na inatoa mtu katika mila ya Kiislamu. Akasema adhabhu, kuchinja kwa aina ya pili, adhabhu min ajli akli allahmi, ni mtu kuchinja tu ili apate nyama ya kukula. Fahadha la ba'sun fihi, kufanya hivi, kachinja mbuzi, ng'ombe, ngamia, kondoo, chochote ambacho utachinja kwa ajili ili upate nyama ya kukula, la ba'sun fihi li'annahu la yataqarrabu li ahadin, kwani ulipokuwa unachinja hukuwa na nia katika moyo wako kwamba najikurubisha kwa yeyote. Wa annahu dhabhu lihaja, wewe ulichinja kwa ajili ya haja ya nyama. Wal akli minhu, na kula katika ile nyama. Walaisa hadha min alibada, hii si katika ibada. Bal wamesema wanavyoni, endapo utachinja kulingana na masharti ya kuchinja, basi pia utaandikiwa thawabu, itakuwa ni katika ibada. Wakadhalika wakataja adhabhu, kuchinja kwingine, adhabhu libai'i lahmi fala ba'sa fihi, pia kuchinja kwa sababu ya kuuza ile nyama hakuna ubaya ndani yake. Walaysa min al-ibada, na si katika ibada. Kisha aina nyingine nasema kwamba adhabhu lilfarhi wasururi, mtu kuchinja ili kudhihirisha furaha aliyonayo, kalwalimati, kama vile kuchinja mtu kwa ajili ya walima ya harusi, akachinja, ana furaha, amefanya harusi, akaamua kuchinja mbuzi au ng'ombe kwa ajili ya furaha yenye ako nayo. Au munasabati baitul jadid, ama mtu akachinja kwa mnasaba ya kwamba ameshajenga nyumba mpya, ana furaha, akachinja mnyama kwa ajili ya kukula na kufurahia mafanikio yake ambayo amefanikiwa. Yajuzu, inafaa. Kadhalika mtu kuchinja kama vile Umar bin Khattabi alipochinja ngamia akaalika watu wakala nyama. Sababu ya nini umefanya hivyo? Akaulizwa, akasema kwamba nimemaliza kuhifadhi Suratul Bakara. Baada ya Umar kumaliza kuhifadhi Suratul Bakara, kuhifadhi kwake ilikuwa ni pamoja na kujua maana yake yote Suratul Bakara. Alichinja ngamia, akaalika Waislamu wakala ile nyama wakafurahika. Akaulizwa, kwa nini umefanya hivi? Akasema, nashukuru Mwenyezi Mungu nimehifadhi Suratul Bakara. Kwa hivyo hata mtoto akihifadhi Qur'an pia waweza kuchinja mbuzi mkala mkasherekea kwa ajili ya jambo hilo, wala halina ubaya. Wakadhalika au kudumi ghaibi, ama mgeni amekuja nyumbani ukachinja mnyama, au mashabaha dhalika, ama yale ambayo yanakwenda kama hayo. Fayadhhabu lidhihari alfarhi falaysa anhu ta'dhimu li ahadin, akachinja kwa ajili ya kudhihirisha furaha yake, basi hii hakuadhimisha yoyote wala hakumtukuza yoyote, kwa hivyo inakuwa inafaa. Wala taqarrubu li ahadin, na wala hakujikurubisha na yoyote. Fala ba'sun fihi, kuchinja huku hakuna ndani yake. Fa innahu min babi idhari alfarhu bi shay'in hasalahu, hii ilikuwa tu ni katika mlango wa kuonyesha furaha yake katika jambo ambalo kwamba amelipata. Ya mwisho, adhabuhu min tasaddaq lilfuqara Yaani it'amu alfuqara wal masakin, ukaamua kuchinja kwa ajili uwalishe watu, wakaribisha mafukara, ama ugawe nyama pelekea watu wale. Na kuna watu Waislamu wanaweza chinja mnyama akawa anagawa nyama kwa ajili ya sadaka. Wengine wakaingiwa na sheitani ya kwamba huyu anafanya kafara fulani, huyu mbona anatuletea nyama kuna nini kwake? Hakuna kitu, hana sherehe yote, hana sherehe. Sina sherehe, lakini nimeamua kulisha nyama watu, nimeamua nichinje nyama hii ili nitoe sadaka hii nyama hii. Wanasema kwamba inafaa kana hakika, kama vile nyama inayochinjwa kwa hakika. Mtoto amezaliwa baada ya siku 7 mnyama ikachinjwa, ukagawagawa nyama ingine ukapika pale nyumbani. Hii vile vile ni katika nyama ya kuchinjwa kwa ajili ya sadaka, na hii ni katika sunna. Mtume Ramadhani juu yake alikuwa akichinja na kutoa sadaka kuwagaia watu. Mara Muslim an Ali bin Abi Talib, Ali anasema kwamba hadathani Rasulullah bi arba'i kalimati, Mtume alinihadithia maneno manne, akasema hivi: la'na Allahu man dabaha lighairi llahi, amelaaniwa yule ambaye anachinja si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya majiti, kwa ajili ya kaburi, kwa ajili ya masala mengine ambayo hayafai. Na makafiri wako na tabia hiyo, wanachinja nyama kuchinjia watu waliokufa. Na wakwambia wewe Muislamu, ngoja kwanza pasi takuja aombe. Haifai vitu kama hivyo. Aombe ndio wewe, yani wacha sisi tunajitoamo, huyu katili huyu. Wacha huyu katili amezani na wewe, lakini hatuna ubaya na wewe kabisa, hata tunakuombea. Amelaaniwa mwenye kuchinja nyama si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wala'ana Allahu man dhabaha lighairi llahi, amelaaniwa alikataa kuchinja si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wala'ana Allahu man la'ana walidayhi, amelaaniwa yule ambaye atawalaani wazazi wake wawili. Kipande hichi masahaba hakukielewa, wakauliza itakuwaje mtu alaani mzazi wake? Mtume akasema kwamba yasubu aba rajulun fayasubu abaahu, mtu atamtukania mtu baba yake naye atatukana baba yake. Kaambia mtu baba yako ni mjinga na wewe yako ni mpuzi, baba yako ni wazimu na wewe yako ni chizi. Kwa hivyo wewe ndio umefanya baba yako atukanwe. Hii ndio kuwalaani wazazi. Usimtukanie mtu mama yake au kumtukania mtu baba yake. Wala'ana Allahu man awa muhdithan, na amelaaniwa yule ambaye anamhami muovu. Mtu ni muovu, labda anatafutwa na vyombo vya dola vya serikali, lakini ukamficha ukamhami, unapata laana. Wala'ana Allahu man ghayara manara ardhi, na amelaaniwa mwenye kubadilisha mipaka ya ardhi, akatoa kigingi cha ardhi akasongesha, huyo anapata laana. Hata kama wanasema ukisongesha shughuli moja hivi kutoka hapa mpaka hapa, hii shughuli moja kama nusu futi hivi, utavishwa hizo ardhi saba, yani utaingia motoni na utapata adhabu kali sana. Shughuli saba peke yake itakuwa ni mtu ambaye amechukua nusu eka, mwenye amechukua eka mzima je? Kwa hivyo amelaaniwa mbadilishaji wa mipaka ya ardhi. Kwa hivyo kuchinja, jua katika imani ni ibada. Utakapochinja jua unachinja kwa ajili ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, au unachinja kwa ajili ya furaha tu, au unachinja upate nyama, au unachinja ili uuze hiyo nyama, au unachinja una mgeni, au unachinja sadaka. Jua hilo ili usije ukaingia katika masala ya shirki na mengineyo. Kumalizia kwa ajili ya muda, min al-ibada arija. Katika ibada ni arija, matumaini, matarajio, hopes. Matumaini, lazima utumaini kwa Mwenyezi Mungu, lazima utarajie kwa Mwenyezi Mungu. Fala yasrifuha illa ala Allahi tabaraka wa taala. Usipeleke ibada ya rija, ibada ya matarajio yako, unatarajia nini, unatumai nini, usipeleke kwa wasio kwa Mwenyezi Mungu. Watu wanapeleka matumaini kwa wasio kwa Mwenyezi Mungu. Madamu fulani yuko serikalini, sisi hatuoni kama tutapata tabu. Amepeleka matumaini yake kwa huyo jamaa. Au madamu fulani mvua imenyesha vizuri, mimea yangu imetoka vizuri, mimi sina shida. Madamu fulani naona mimea yangu iko sawa sawa, akaweka matumaini yake kwa hivyo vitu.
Qala ta'ala qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu. Yuha ilayya, lakini mimi nateremshwa wahi. Innama ilahukum ilahu wahid, hakika mwabudiwa wenu ni mmoja tu. Faman kana yarju, hapa ndio mahali shahidi. Faman kana yarju, yule ambaye ana matarajio, ana matumaini, liqaa rabbi, ya kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, atekeze matendo mazuri, wala yushriku biibadati rabbihi ahada, wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Hii aya pia iko na asbabu nuzul, sababu yenye ilifanya ikateremka, lakini hatuendi huko kwa sababu ya kuchunga muda. Ikhwan fil iman, kuwa na matarajio, kuwa na rija ndiyo inafanya watu wafunge kazi zao wakuje waswali, maana wanatarajia malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio inafanya mtu atoe sadaka, maana anatarajia kulipwa. Ndio inafanya mtu afunge. Kila aina ya kitu ambacho mtu anakifanya, kinachompelekea afanye ni matumaini ya kutumainia kwamba atapata kheri, atapata malipo. Narju min Allahi rahma, twatarajia na tunatumaini kwa Mwenyezi Mungu rehma. Wanarju min Allahi yaghfira lana khatayana, na matarajio yetu hatujakata tamaa, tuna matumaini Allah atasamehe makosa yetu. Wanarju min Allahi ayurzuqana, tunatarajia riziki kwa Mwenyezi Mungu, rizqan tayyiban wasi'an, tena riziki ambayo ni njema, riziki nzuri ya halali, wasi'an, iliyokunjufu. Tunatarajia hivyo, pamoja na kwamba watu tusema kwamba uchumi umeharibika, mwaka ujao utakuwa balaa, lakini tuna matarajio Allah ataruzuku riziki iliyo njema tena ya halali iliyopana kunjufu. Wanarju min Allahi an-nasru, tunatarajia pia nusra kwa Mwenyezi Mungu, nusrul mu'minina fi kulli makani wa fi kulli zamani wa fi kulli walau ba'da hin. Tunatarajia, tuna hopes, tuna matumaini ya kwamba Allah siku moja atanusuru Waislamu katika kila mahali na katika kila zama, walau ba'da hin, hata kama itakuwa baada ya muda, lakini tunatarajia kuna nusra itakuja. Wanarju min Allahi khairan jazaan ba'da al-amal, tutarajia kwa Mwenyezi Mungu malipo yaliyoje mazuri, malipo mazuri baada ya kutekeleza amali. Baada ya swala hii watu wakishaswali, tutarajia malipo. Lao kama hatuna matumaini, lao kama hatuna ile rijaa, hatuna mategemeo kwamba tutapata kheri ama tutapata malipo, hakuna mtu ambaye angejisumbua kuja kuswali. Lakini narju min Allahi khairan jazaa, tutarajia kwa Mwenyezi Mungu tena malipo yaliyo bora sana baada al-amal, baada ya matendo haya. Wanarju min Allahi ayuqbala du'aana, tunatarajia na tuna matumaini Allah akubali dua zetu. Wanarju min Allahi ayatawaffana ala al-imani, na kila mmoja ana matumaini na matarajio kwamba afe katika Uislamu, kwamba mimi nitakufa nikiwa Muislamu, nizikwe Kiislamu, niswaliwe na Waislamu. Hii ni matarajio ya kila Muislamu na hii ni ibada. Narju min Allahi ayatawaffana ala al-iman, narju min Allahi yudkhilana al-jannata, na tunatarajia Allah na tunatumaini ya kwamba atuingize katika pepo yake an-naim iliyoneemeka. Narju min Allahi kulla khair. Baada ya kutaja mambo haya, Al-Fauzani akasema kwamba tutarajia kwa Mwenyezi Mungu kila khairi, tutarajia kwake. Qala, Mtume anasema, yakulu Allah tabaraka wa taala, Mtume Allah, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ana inda dhanni abdi, mimi niko vile mja wangu anavyonidhania. Wewe vile unavyodhani itakuwa ndivyo itakuwa. Ukidhani kama Mwenyezi Mungu hata kufanyia mipango yako ifaulu, hivyo hivyo itakuwa hivyo. Ukidhani ya kwamba mimi sioni kama nitafaulu katika mambo haya, hivyo hivyo itakuwa hivyo. Ukidhani mambo yako yatakwenda sawa, itakwenda sawa. Nasema kwamba ana inda dhanni abdi, mimi Mwenyezi Mungu namfanyia mja vile anavyonidhania. Fa in dhanna khairan fa khairan, kama atadhania mimi nitamfanyia mambo ya kheri, itakuwa ni kheri. Wa in kana yarju khairan fa'atahu, yani ikiwa anataka kheri, Nitampa. Fa wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja na yeye pindi anaponitaja. Na hadithi nyingine imesema kwamba mwenye kujifukarisha anakuwa fukara. Yaani kama wewe utaishi tu kila siku kwamba mimi sina, nitatoa wapi? Mimi sina, na kweli hivyo hivyo itakuwa hivyo. Kila siku wewe unataka uwe kwamba huna. Kila siku kwamba unajitia ufukara na umaskini, ufukara na umaskini, kweli utakosa. Kwa sababu umejenga dhana hiyo katika moyo wako kwamba siwezi kupata, hali ni ngumu, hali ni ngumu. Kwa hivyo arija ni katika ibada ambazo zinafaa zipelekwe kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, astaghfirukum rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas usikum wa iyaya bittaqwallahi ta'ala faqad faza al-muttaqun. Qala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammad wa rada an kufara shina armaini minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ashabu rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da'ud din wa islam wal muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ayyami bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadu rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al-azim yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa sallu min fadlikum la akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salah, qad qamat salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. الله.
سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum. Tunakumbushana ile ya